Kwa majina naitwa Yusuf Chippo, lakini jina la utosi nikizaliwa nilikuwa naitwa Joseph Kienzi. Nilizaliwa nchini Kenya kule mwaka 1964 katika maeneo ya Nairobi kule. Lakini baada ya kuishi miaka karibu 35 nikasilimu, ndio nikaitwa Yusuf Kienzi. Chippo ni jina ambalo limetoka kwa kupiga machip mengi sana. So nilipokuwa nacheza mpira siku za mwanzoni kule tulikuwa napiga namba 3 ama namba 6. Nilikuwa nimespecialize na kupiga machip. Ndio maana wakanibandika Yusuf Chippo. Kimpira nimecheza mpira timu ya Barclays nyumbani mpaka pale nilipoumia mguu chini ya mwalimu wangu anaitwa Rashidi Shedu. Sasa pale ndio nilibadilikia, nikaacha kucheza mpira, akaanza kuniambia nisaidie kuwaambia hawa wacheze hivi na hivi. Hapo ndio safari yangu ya ufunzaji ilianza. Hapo ndio nilianza coaching katika mwaka 81. Nikaanza kumsaidia katika timu bila kwenda mafunzo. Kaanza kupatia elimu kidogo, ananiambia tunacheza hivi kwa sababu ya hivi, tunafanya hivi kwa sababu ya hivi. Lakini baada ya kipindi kidogo ikabidi lazima niweze kutafuta elimu ya mpira ya official. So nikaanza coaching hapo. Baada ya kutoka Barclays nikaenda National Bank of Kenya, nikakaa kidogo, nikahitimu katika daraja za KFF nyumbani FKF, license B, kasoma soma mpira, nikaanza coach timu kubwa, nimecoach KCB, nimekuja Mwanza hapa na Ulinzi Stars katika mashindano ya East African Central. Nimeshinda kombe la Kenya mara mbili na Ulinzi Stars. Namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kucoach timu ya taifa kama mwalimu msaidizi mara mbili. Nimecoach vijana under 20 national team. Kuna wachezaji Kenya wamebobea sana kama Victor Mugabe na McDonald Mariga. Hao ni watoto wangu wa miaka 17 ndio tuliwachibua. So tumesoma soma mpira, tumecoach coach. Nimetoka Kenya nikaenda nikacoach DRC Congo miaka miwili. Nimerudi, nimekwenda Burundi, nimefunza mpira mwaka. Nimefunza Tanzania hapa Coastal Union kwa kipindi, na hivi sasa nimekuja niko Pamba, ndio tunapambana. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, manake kuna culture. Ni ngumu sana kwenda kuelewa kabila za watu na asili ya watu. Imekuwa ni tatizo kubwa sana, manake lazima niende nikajifunze lugha yao na asili yao na tabia zao. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto, lakini ilikuwa hamna budi, manake kazi nyumbani hauna na mimi ni mwalimu wa mpira. Sasa naenda kutafuta challenge katika nchi nyingine. Na namshukuru Mwenyezi Mungu manake imekuwa sio rahisi, lakini ameniwezesha fursa zote hizo ambazo nimesafiri. Mimi napenda mpira manake naamini mpira ni kucheza. Mimi napenda kucheza sana possession football. Manake naamini timu yangu ikimiliki mpira basi maadui hakuna kitu watafanya. Kwa hivyo napenda sana kushughulika na possession, kushughulika na vipaji vya wachezaji viwe vizuri, upokeaji wa mpira, utumizi wa mpira. Na pia napenda sana kuconcentrate kujua tutafanya nini saa zile hatuna mpira. Hizo ndio katika filosofi yangu vitu ambavyo navitanguliza sana. Kwa kweli nisikudanganye, nafikiri umoja wa wachezaji ndio unatusukuma sisi zaidi. Maana nilipokuja Mwanza siku za kwanza kule Pamba nikafanya pre-season, baada ya wiki 6 nikatoka nikaenda Coastal Union, nikakaa. Baada ya kurudi nikakuta wachezaji wale wale waliokuwako ndio bado wako na walikuwa na ile imani kwamba twaweza fanya kitu. Sasa hicho ndio mimi kimenisukuma zaidi kuwachangia zaidi na kuwapatia maarifa zaidi na kupambana. Na kwa kweli nataka kuwashukuru sana wachezaji wangu, maana nafikiri mpaka leo hapa tumefungwa mabao mawili tangu tuanze second leg, hatufungwi. Na kidogo wameelewa jinsi ya kucheza bila mpira ni nini. Manake ni 50% ya filosofia yangu. Kucheza bila mpira, tutacheza vipi? Manake nyakati nyingi timu haina mpira, maadui wana mpira. Huo wakati wewe wafanya nini? Kama mtu binafsi, kama kiungo, kama timu. Kwa kweli kwanza kuonesha kwa mpira katika daraja la kwanza linaleta changamoto mpya sana. Manake kidogo wale waamuzi hawafanyi vile walikuwa wanafanya, wanakuwa kwa very balanced, na wachezaji pia wanajituma zaidi. Wachezaji wanajituma zaidi manake wanaamini kwamba wanaonekana kwenye runinga. Kwa hivyo kule tu kuangaziwa kwamba yuko kwenye runinga kunampatia mtisha, kunampatia changamoto mpya. Na ndio unaona wachezaji wengi wanapocheza mbele ya television wanacheza vipaji vyao vinaongezeka. So naamini kwamba the more tunapata television katika mpira wa daraja la kwanza, the more competition, The more mashindano yatakuwa ni magumu zaidi na tutapata vipaji vipya vingi zaidi katika daraja la kwanza. Naamini kwamba pia kama tungelianza mapema, nafikiri mabadiliko sasa yangekuwa mengi sana katika daraja hili tu la kwanza la leo. Ni vizuri, licha although ni vizuri mmekuja kuonesha mechi za sita za mwisho au tano za mwisho, lakini naamini mwakani mechi ya kwanza tu ikianza na inaanza na television itapatia ligi ya Championship sura mpya na taswira tofauti kabisa. Mimi nafurahia sana kufunza mpira, mpira mzuri, watu wacheze na tushinde. Napenda sana kushinda, na mimi nakuomba uendelee kuangalia mpira katika TV3 hapa hapa hapa, pate uhondo usio na kifani.